Kuna jambo nataka niliseme hapa, ni jambo kubwa kidogo. Wenzangu wamesema waliosema, mimi nazungumza tofauti. Mama Naghenjwa Kaboyoka ana kitu kikubwa sana amekifanya. Wafuasi wake ninawatuma mkamwambie Mama Anne Kilango yote ameyajua. Mama Naghenjwa ameiaminisha ACT Wazalendo Taifa kwamba anashinda udiwani kata tatu. Anashinda udiwani Ndungu, anashinda udiwani Maore na kata ya Vuje. CCM oye! Naomba mkamwambie hana ubavu huo. CCM oye! Mama Naghenjwa Kaboyoka hana mgombea urais. Huko juu amemwambia hivi, mgombea mwenza akapita, amemjenga sana Mama Kilango. Mgombea urais anakuja tarehe 30, atamjenga sana Mama Kilango. Sasa kaka Zitto Kabwe, naomba kwa sababu hatuna mgombea urais, uje wewe ukanijenge. CCM oye! Mwambieni hajengeki. Hajengeki yule. 2015 20 30 20. 2015 mpaka 20 alichukua jimbo hili. Ndungu, naomba mniambie ameacha alama gani Ndungu? CCM oye! Yule hajengeki. Sasa ndugu zangu, mimi hili jambo la kwamba anachukua kata tatu, naomba niwahakikishie hapa kwamba hana uwezo. Naomba ndugu zangu niwaambie hana uwezo wa kuchukua kata ya Ndungu, hana uwezo wa kuchukua kata ya Maore, hana uwezo wa kuchukua kata ya Vuje. Kesho niko Bombo na Vuje huko, naendelea na kazi hii. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa nimwite diwani wangu wa kata ya Ndungu aseme kazi zote alizofanya kwenye kata yake. CCM oye! Huko ACT Wazalendo ngazi ya taifa wakaona diwani wa Ndungu amefanya nini hapa Ndungu, kwamba Kaboyoka hana uwezo wa kuchukua hii kata. Atakuja diwani wa Maore naye mumsikilize. ACT Wazalendo taifa wakajue Kaboyoka etateta mongo. CCM oye!
Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mbunge Mama Samia, na wewe pamoja umetusemea sana vizuri kule bungeni. Tumepata fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo, takriban shilingi bilioni 10 milioni 556 zimekuja kutekeleza miradi ya maendeleo kata ya Ndungu. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie fedha ambazo tumezileta sisi kwenye kata yetu ya Ndungu ni fedha nyingi sana na zimeleta miradi ya maendeleo. Nitazitofautisha baadaye na wenzetu ambao walishika uongozi katika kipindi cha miaka 5. Kwa haraka haraka, fedha hizi zimefanya nini? Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgombea ubunge, fedha hizi zimefanya kazi kama ifuatavyo. Pale shule yetu ya sekondari Ndungu tumejenga madarasa 10 kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wangu wa kijiji. Madarasa 10 yamekamilika kwa 100%. Tumejenga bweni moja yenye thamani ya shilingi milioni 130 limekamilika kwa 100%. CCM oye! CCM safi! Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea ubunge, hapo hapo sekondari ya Ndungu idara ya elimu tumejenga bwalo la kisasa zaidi, sasa hivi linakamilika, hadi likamilike ni zaidi ya shilingi bilioni 200. CCM oye! CCM safi! Tumejenga vyoo vya matundu 12 yenye thamani ya shilingi milioni 12 vimekamilika kwa 100%. CCM safi! CCM oye! Tumejenga mifumo ya kunawia mikono kwa watoto wetu, fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia imekamilika kwa 100%. Mheshimiwa mgombea ubunge, naenda na idara ya elimu hiyo hiyo.
Kama ambavyo mwenyekiti wangu mstaafu alivyozungumza, tumejenga shule pale Misufini inaitwa Misufini Goma yenye thamani ya shilingi milioni 580 na imekamilika kwa 100%. CCM oye! CCM safi! Tumejenga pale madarasa 8 yamekamilika 100%. Tumejenga jengo la utawala, tumejenga vyoo, tumejenga maabara 3 zimekamilika kwa 100%. Maabara ya kemia, maabara ya fizikia, maabara ya biolojia. CCM oye! CCM safi! Sambamba na hivyo, tumeweza kujenga jengo la TEHAMA limekamilika kwa 100% pamoja na jengo la maktaba. Ndugu zangu, nani kama Samia? Nani kama Samia? Ndungu safi! Ndungu safi! Mheshimiwa mgombea ubunge, hiyo ni idara ya elimu ninatambaa nayo. Sambamba na hivyo, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana, ametupa, tumejenga shule ya kidato cha 5 na 6 pale Misufini, shule ambayo ndio ya tarafa ya Ndungu. CCM oye! CCM safi! Sasa waseme kwamba ACT watapata. Jamani, wanapata kwa vipi? Jamani, mambo yote haya na bado ninatiririka. Naenda haraka haraka sana, msikilize kwa umakini kulingana na muda. Ndugu zangu, hapo hapo tumejenga hapo Misufini kidato cha 5 na 6, madarasa 4 yamekamilika. Tumejenga mabweni 2, tumejenga nyumba ya walimu tu iniwani, Mwenge umekuja kuzindua, tumejenga vyoo vimekamilika. CCM oye! CCM safi, tunasubiri kupokea wanafunzi. Lakini sambamba na hivyo, elimu ya msingi tumejenga madarasa 13, tumejenga madarasa 5 pale Turiani, tumejenga madarasa 5 pale Misufini, tumejenga madarasa 3 shule ya msingi Boda. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, bado mzigo wa hela upo, tunaendelea kujenga kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia. Tunajenga madarasa 2 pale Boda, fedha ipo milioni 67. Tunajenga madarasa mengine 2 kule Misufini. CCM oye! CCM safi! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ndugu zangu, hiyo ni idara ya elimu. Tunatambaa idara ya afya. Tumepata gari ya kubebea wagonjwa, ambulance ya kisasa. Kushukuru sana mgombea, umetusemea bungeni na ipo na inafanya kazi. Sambamba na hivyo, tumepata majokofu 6 yenye kuhifadhi miili ya watu wetu ambao wamefariki. CCM oye! CCM safi! Hiyo ni idara ya afya. CCM oye! Tumejenga kichomea taka, tumejenga vyoo vya watu wenye mahitaji maalum. Hiyo ni idara ya afya. CCM oye! Tumekarabati wodi za wanawake na wanaume. Idara ya maji, tumejenga mradi wa maji Kambimbi, ulikuwa haupo 2020 kwenye thamani ya shilingi milioni 280 na sasa hivi uko katika 50%. Ndio maana tunasema muichague CCM, mchague mheshimiwa mbunge ili kiasi cha ukarabati kilichobakia tukakisimamie. Na ninavyozungumza sasa hivi hapa maji Kambimbi yanatoka. CCM oye! CCM safi! CCM oye! Mheshimiwa mgombea ubunge, juzi alipokuja makamu wa rais, niliomba changamoto ya maji tupate mradi mkubwa wa maji. Mheshimiwa mgombea mbunge, niseme tu kwamba changamoto ile wameipokea, na juzi injinia wa mkoa ametuambia wanaifanyia kazi, watatuma wataalamu kuanza ile feasibility study. CCM oye! Ndugu zangu, kwa idara ya kilimo, Mheshimiwa mbunge mgombea, nikushukuru sana wewe binafsi kwa namna ambavyo umeweza kuitetea hii kata ya Ndungu. Tumepata fedha shilingi bilioni 6.9. Ndungu ni wakulima wana hekta 680, ukarabati unaendelea. Wananchi wa Ndungu ninyi pale mnaona barabara zinajengwa, makorongo yanachimbwa na bado ukarabati unaendelea. CCM oye! CCM safi! Nani kama Samia? Jamani, wataweza? Wataweza? Ndugu zangu, kwa idara ya elimu hiyo hiyo, Mheshimiwa mgombea ubunge, kuna fedha sasa hivi tayari ziko katika hatua ya mwisho, shilingi bilioni 4 zinakuja kukamilisha ukarabati wetu wa skimu. Ndugu zangu, mambo ninayotaka kuzungumza ni mengi kulingana na muda, lakini itoshe tu kwamba tumepata miradi ambayo ni mingi sana kwenye kata yetu ya Ndungu, lakini tumepata ekari 200 kwenye kata ya Ndungu ambazo wewe ukiwa mbunge umetusemea sisi kule bungeni. Ndugu zangu, tumepata viwanja 490. Wananchi wanajenga sasa hivi, ninyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekubali kutupa zile ekari kwa niaba ya wananchi wetu. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, kulingana na muda, mambo tuliyofanya Ndungu ni mengi na ni mengi na ni mengi.
Na wananchi hawa wanajua. Itoshe tu kwamba CCM oye. Acha mengine kulingana na muda. Sijaenda kwenye mifugo, sijaenda kwenye michezo, lakini mheshimiwa mbunge kipekee, kabla sijamalizia nikupongeze na kukushukuru. Idara ya michezo CCM oye. CCM safi. Bunge nisipolizungumza hili watasema Chama cha Mapinduzi hakijali vijana. Umetusaidia sana katika kipindi cha uongozi wako. Tumepata fedha hapa kwa niaba ya vijana zaidi ya shilingi milioni na 500,000. Umegawa jezi, umegawa mipira na kadhalika na kadhalika. Tunakushukuru kwa hilo. Lakini sasa nataka nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, hii ambayo nimeishika, huu ni utekelezaji wao katika kipindi cha miaka mitano, 2015 hadi 20. Ndugu zangu, katika taarifa yao hii, ili muone hawana uwezo wa kuongoza, fedha ambazo wameziandika hapa ni shilingi bilioni 1 na milioni 230, kitendo ambacho nilishasema ni uongo. Ndugu zangu, katika pamphlet yao hii kuna shilingi milioni 600 walizichomekea ili waone kwamba wao walileta fedha nyingi. Shilingi milioni 600 walisema watakwenda kujenga jengo la OPD pamoja na wodi, kitendo ambacho hizo fedha hazikuingia hadi leo. CCM oye! CCM safi! Hivyo ukitoa shilingi milioni 600 ambazo wao walisema ni uongo, wana shilingi milioni 630 tu. Kwa kipindi cha miaka mitano. CCM oye! Hivi mnanielewa vizuri wananchi wa Ndungu? Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Sasa tofautisheni kipindi cha miaka mitano, 20 hadi 25, kata ya Ndungu kwa kupitia jamarari wetu Mheshimiwa mbunge na Daktari Samia Suluhu Hassan tumepata fedha shilingi bilioni 10 milioni na milioni 556. Jamani, hivi utatulinganisha na milioni 600? Jamani, na milioni 600? CCM oye! Ndugu zangu, siku ya tarehe 29 naombeni kura zote kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hivyo, tarehe hiyo hiyo 29 mwezi wa 10, kura zote kwa mheshimiwa mbunge. Maendeleo haya nayo yasema yeye ndiye ameleta. CCM oye! CCM safi! Lakini sambamba na hivyo, ndugu zangu, siku ya tarehe 29, kwa unyenyekevu mkubwa nimekuwa mtetezi wenu, nimesimamia miradi ya maendeleo ambayo inayoonekana. Naombeni kura zenu zote, wala isipotee hata moja.
Ndugu zanguni wana Ndungu, sisi Ndungu na Maore ni majirani wa karibu. Kula Maore tutio tetuna runda tukakama ngao. Ndugu zanguni wana Ndungu, tuungane wote kwa pamoja kukiamini Chama cha Mapinduzi ndio kinachoweza kuleta miradi katika eneo letu hili. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mbunge, pale kwenye kata ya Maore tumejenga jumla madarasa 34. Haya yote ni matokeo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mbunge, madarasa yale yamejengwa na tiles mpaka tukitembea kule shuleni tumebadilisha mwendo, tutapata huvu. CCM oye! Tunasema hivyo kwa sababu madarasa yamejengwa yana mpaka tiles. Kwa nini tutembee kinyonge wana Chama cha Mapinduzi? Tumejenga kwa Mbegu Sekondari madarasa 10. Sisi tulipokea kijiti kutoka upinzani, tumekuta wamejenga madarasa 7, tukapiga 10 ndani ya miaka hivi. Kuna wakututoa hapo? Tukaenda Gonja Sekondari tumekuta madarasa ni gofu, tukapiga madarasa 9. CCM oye! Tumekuta wana Mroyo wenyewe ni mashahidi. Mroyo toka walikuwa hawajapata maji safi na salama, tumepata mradi wa bilioni 2. Maji leo Mroyo wanakunywa, vamama vekuoje veliechwe vekiveka kampeni vetashangilia. CCM oye! Haya, huyo Kaboyoka anapitia wapi? Ndugu zanguni wana Ndungu na wana Maore, kwa pamoja tunao wajibu wa kuhakikisha tunakisimamisha Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, sisi madiwani tuko hapa nyuma hapa, tukipata kitu tunampigia mheshimiwa mbunge pasi, mheshimiwa mbunge anampigia mheshimiwa rais, kilichobaki tuku ni hoye. Ndugu zanguni, niwaambie tunao wajibu wa kuhakikisha tunazisaka hizi kura kwa udi na uvumba. Mheshimiwa Rais ahakikishe akiona aone kata ya Ndungu, kata ya Maore, kata zote tumemwagia Mheshimiwa Rais, ili mheshimiwa mbunge akienda awe na nguvu ya kusema, kwa sababu yako mengi yamebaki, tunataka tuyakamilishe. CCM oye!